Katika habari zingine za biashara ni kwamba tatizo la uhaba wa mafuta limeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo katika kaunti ya Kisii, huku mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA ikitarajiwa kutangaza bei mpya ya mafuta leo.
Uhaba huu ulianza Jumatano jioni baada ya walalamiki kadhaa na vituo vya mafuta kufunga biashara zao mapema mchana na kuachia madereva kadhaa wakiwa wamekwama na magari yao kwenye foleni vituoni. Wakazi na madereva sasa wanaelekeza takwimu kwa wauzaji mafuta ambao wanautuhumu na kusababisha uhaba wa mafuta bandia katika eneo hilo.
Wanadai kuwa wauzaji reja wameshikilia bidhaa hiyo kutoka kwa umma kwa muda mkuu wakisubiri EPRA kutangaza bei mpya za mafuta hivi leo. Shalom na habari hizo kwa kina.
Madai hayo yanajiri saa chache kabla ya EPRA kukagua bei ya mafuta nchini, huku wataalamu wakidai kuwa kidhibiti cha kawi kinatarajiwa kuongeza bei kwa angalau shilingi 10, huku serikali ikiwakomboa wananchi kwa takriban shilingi 40 kwa lita kupitia ruzuku yake. Wataalamu wamehusisha kupanda kwa bei ya mafuta kunatokana na gharama ya juu ya mafuta ghafi pamoja na kuyumba kwa shilingi ambayo imeendelea kudhoofika dhidi ya dola ya Marekani. Uhaba wa dola umesababisha kukwama kwa usambazaji wa mafuta nchini, kwani wauzaji wengi wa mafuta wanapendelea kulipwa kwa dola za Kimarekani ambazo kwa sasa ni adimu. Nikiripotia runinga ya Nissi, jina langu ni Shalom Wanjera.